Airwaves on lock.
William Tuva.
Ladies and gentlemen, it's about to go down.
And ladies and gentlemen,
May I have attention, attention, please?
This is Mambo Mseto na Willy M. Tuva. Keep it locked. The People Station.
Radio Citizen, radio number one.
Mr. Nana, ilikuwaje kwa huyu binti ulimtoa wapi?
Naam. Ni binti ambayo unajua mapenzi yanapoanza mnakuwa mnakutana mkiwa mjuani vizuri, yanavyoendelea mbele ndio jinsi mnavyozidi kukaribiana.
Mm. Mhm. Ni kweli.
So yeye ni mtu ambaye mimi nilikutana naye katika mazingira ya kawaida na tukawa tumependana, na yeye alikuwa amenipenda sana.
Mhm. Mm. Mhm.
So akawa anafahamu kwangu ninapoishi, lakini kwa kipindi hicho yeye aliniambia anakaa nje.
Mm. Mm.
Unajua Dar es Salaam kuna, ukiwa Tanzania Dar es Salaam ni mkoa mmoja, so kuna mikoa mingine kama Tanga, Mwanza, wapi.
Mm.
So aliniambia yeye ametokea mkoa wa Tanga na mimi ni mtu wa Tanga, so ikawa ni mwenzangu, lakini akaniambia yuko Dar es Salaam, yuko anaishi kwa dada yake.
Oh yes. Eh. Uh-huh. Uh-huh. Mm. Uh-huh.
So yeah.
Kizazawa. Uh-huh.
So baada ya hapo tukafahamiana, ikawa ni rahisi mimi kumpeleka kwangu tu na kuanza kuishi naye, na wakati tunaanza kumatch akawa muda mwingi anakuwa yuko na mimi kwangu.
Mm. Mhm.
Na ni mtu ambaye kwa kipindi hicho aliponikuta, kusema kweli, alikuwa amenikuta siko vizuri kiuchumi.
Mm.
Na yeye alikuwa ni mtu ambaye ananipiga kampani sana. Ni mtu ambaye alikuwa ananisaidia hata mambo ya muziki nilikuwa nimestop kidogo, kwa sababu hata kufanya project nilikuwa nashindwa.
Mhm. Mm.
Lakini alipokuja yeye, kama watu wanakumbuka, kama mwezi mmoja na nusu, miezi miwili, nimetoa video mbili kwa wakati mmoja.
Mm. Mm.
Video moja nimeshoot na Adam Juma, nimeimba na Beka Flavour.
Mhm.
Video nyingine nimeshoot na Traveler wa Kwetu Studio, ambao ni madirector wakubwa wote wa kuwasogelea, lazima uwape hela ndefu, na yeye ndo alikuwa analipa ile pesa.
Yes. Uh-huh.
Na zile video zilikuwa katika mipango,
Aha. Yaani kwa ufupi alikuwa sponsor wako.
alikuwa ananisaidia kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tunapendana na tulikuwa tumeshaanza vitu vingi kama kufungua biashara.
Mm.
Unajua sisi tukiwa wasanii mara nyingi tunafikiria kuimba tu.
Mm.
So alipoingia aliingia na hizo akili za kuniambia kwa nini usiwekeze huku ya.
Wako umepevuka.
Kwa hiyo ni mtu ambaye akawa nimemwamini sana kupita maelezo.
Mm. Mhm.
Ni hata nikampeleka nyumbani, wazazi wakamuona.
Mm.
Mimi nina mzazi mmoja, nina mama, mzee alishatangulia.
Mm. Mm. Mm.
So tukawa nimemwamini na tunaishi naye kwa ukaribu zaidi.
Uh-huh.
So hata hizo video wakati kutoka ilikuwa haijapangwa hivyo, lakini ilikuwa ni kipindi ambacho nina stress. Hii miezi miwili nyuma iliyopita nilikuwa na stress sana. So nikaona haina haja hata hizi video kukaa nazo na ile mipango kuendelea, kwa sababu nimeshagundua kwamba alikuwa ni mke wa mtu na mimi ni mtu ambaye alikuwa niko na malengo naye.
Uh-huh. Mm.
Nikaamua kuzitoa zote kwa wakati mmoja. Kama watu wakiangalia kwenye YouTube account yangu wataona hizo video zote kwa wakati mmoja zilitoka, na ni video kubwa na nyimbo nzuri.
Mm.
Watu wengi walishangaa, lakini kwa sababu nilikuwa nataka nifute kila kitu, nianze upya maisha yangu mengine.
Mhm.
Ni mtu ambaye mimi kwa kufahamiana naye nilikuwa sijafahamu ndugu zake, ila watu wake wa karibu wote nilikuwa nawafahamu, rafiki zake ni walikuwa wanakuja kwangu, tunatoka, tuna enjoy pamoja.
Mm. Mhm. Mm.
So sikuwa na doubt kabisa kabisa kabisa, mpaka mwisho wa siku hivyo vitu vingine vilivyotokea, nilipoanza kuona mabadiliko ndo nikagundua kwamba alikuwa ni mke wa mtu, japo it take long.
Mm. Mhm. Alafu kilichokufanya ukagundua kwamba ni mke wa mtu ilikuwa ni nini?
Unajua kumbe kwa kipindi hicho ambacho sisi tunaishi maisha ni mazuri, mapenzi yako moto moto, alikuwa mume wake amesafiri. Mume wake ni mtu wa kusafiri nje sana.
Mhm.
So yeye alikuwa ameaga nyumbani kwake, ameacha mfanyakazi na ndugu zake, ameaga yuko ameenda kumsalimia mama nyumbani.
Mhm.
Kwa mumewe anajua yuko kijijini, ameenda kumsalimia mama nyumbani, lakini kumbe yuko pale pale mjini, hajaenda kwao.
Mhm. Mm.
Nadhani hiyo story ya kwao alienda labda akarudi, sijui, lakini hicho kipindi chote mumewe anajua kwamba yuko mjini, lakini kumbe hakuwepo mjini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo tukawa sisi tunaishi, lakini baadaye unajua tena mume alipokaribia kurudi, kuna vitu vikaanza kubadilika kwangu mimi sasa.
Mm.
Ikawa mimi sikumzoea kwamba simu yake nikimkuta anazungumza labda ashtuke, akate simu.
Mhm.
So vikaanza kuone hivyo vitu ndo vikaanza kuonekana. Kipindi hicho ndo mume wake akaanza, walikuwa wanaanza kuwasiliana kwamba mimi narudi.
Mm.
So kuna nini kimebaki nyumbani, pesa ikoje, imekwendaje, walikuwa wanawasiliana hivyo kwa sababu baadaye nilikuja kukuta hizo message.
Mm. Mm. Mhm.
So nikawa nikija nyumbani nikimkuta anaongea na simu anakata kabla, vipi?
Mm.
Hamna, ilikuwa tu simu na namwacha. Ikawa sasa nimeanza kupata mashaka kwamba kuna kitu gani kinachoendelea.
Mhm.
Mpaka kuna siku moja tumelala usiku, wakati tumelala yeye simu yake ilikuwa oni, mara nyingi analala nayo akiwa ameishika.
Mm.
So ikapigwa.
We?
We.
Ilipopigwa mimi nilikuwa sikulala bado na mambo yetu ya mitandao tandao haya, kutuma tuma vitu, kujibu watu. Ilipopigwa simu ikaita, mimi sina mtindo wa kupokea simu yake. Kwa hiyo iliita ikakata. Ilipokata yule alipoona vile akatuma message, mke wangu mimi nakaribia kurudi, nadhani wiki hii itakuwa nimerudi. Kwa kama mama unamwona yuko sawa, rudi nyumbani nikukute nyumbani kuliko nifike alafu ndio uje. Sasa ile message ikanikuta mimi, haikumkuta muhusika. Kwa hiyo nikawa, kwa sababu nilishaanza kudoubt, lakini sikushtuka kwa sababu nilishaanza kudoubt, lakini kilichonishtua ni hiyo mke wangu, kwa sababu nilijua tu labda huyu kuna vitu anafanya ananichiti.
Anatoka na mtu mwingine.
Kwa hiyo mimi nilikuwa natafuta kumkamata. Sikujua kwamba mimi ndo nikileta na nini nitakamatwa mimi. Kwa hiyo hiyo mke wangu ndo ilinishtua sana sana sana. Sasa sikuamini.
Ukafanyaje?
Kwa hiyo ikabidi nimwache, nikasema ngoja nione action itakuwaje asubuhi. Kwa hiyo nikaiacha ile simu na message nikaacha vile vile. Asubuhi kweli akaniaga kwamba naomba niende bwana kidogo kwa mama nyumbani, unajua mimi hivi na hivi. Sasa kwa sababu mimi nilishafahamu kinachoendelea, sikuwa na ubishi katika hilo. Nikamwambia basi sawa, haina shida. Wewe si uko sawa, mimi niko sawa tu. Mimi naweza nikakaa kama mwezi. Basi sawa, haina shida.
Hiyo kipindi hiko mko Tanga.
Kipindi hicho niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Oh, hii shughuli inafanyika Da.
Niko Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Dar es Salaam. Na kwake ni Dar es Salaam pia.
Ehe. Mhm.
Ni hapo hapo Dar es Salaam, ila yeye ameaga amekwenda Tanga. Hayuko Dar es Salaam. Lakini kumbe yuko Dar es Salaam bado.
Lakini mnaishi naye.
Na ninaishi naye kwangu sasa.
Ehe.
Yeah. Kwa hiyo nikamwambia sawa, haina shida, unaenda nyumbani. Sasa nyumbani ni Tanga. Kwa hiyo mimi najua lazima mabasi yetu tunapoyapatia. Nikamwambia sawa, haina shida. Nikusindikize? Hapana, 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 uende na vitu vyako sawa. Mimi nikamwacha. So alipoondoka, kwa sababu mimi nilikuwa nishaona message, nikaanza kumfuatilia, anaenda Tanga kweli? Au ndio hii ya mke wangu?
Ehe.
So kuna gari anaitumiaga taxi ambayo tunaitumia wote mimi na yeye pia. Akamuita yule jamaa njoo. Alipokuja mimi nikawa nawafuatilia na pikipiki. Sasa ili ni waende stand, lakini hawakuwa wanakwenda stand.
Ehe.
Wakawa wanaenda sehemu nyingine. Akafika sehemu akashuka, akamwacha yule jamaa, akamwambia wewe niache hapa. Yule jamaa kwa sababu yule ni dereva wetu, mimi ninamjua.
Ehe.
Akamwacha. Alipomwacha ikaja gari nyingine ikamchukua, mimi nikawa bado namfuatilia.
Mhm. Ehe.
Akafika mpaka kwenye nyumba kweli kwake ilikuwa ni Mbezi, kuna sehemu moja kunaitwa Mbezi Dar es Salaam,
Embezi.
Eh.
Mbezi. Kwa hiyo akafika mpaka kwake kweli, akafunguliwa geti, akaingia, nikaona kuna dada anakuja, kuna vitoto vinakuja vinamkimbilia. Unajua amekuja na mabegi kabisa.
Mm.
So mimi nikawa nimefahamu hilo, lakini kwenda nikawa nimeshindwa kwa sababu kuna hiyo mke wangu tayari nimeshaifahamu. Lakini sehemu ya kukimbilia haraka mimi nikaona ili kuprove hii rafiki zake wote nawafahamu na wote wanakuja mpaka nyumbani.
Mm.
So nikaanza kuwapigia rafiki zake, nikamwambia mimi nina shida, tunaweza tukazungumza?
Mhm.
Nikamwambia sawa, kuna nini? Nikamwambia njoo nyumbani. Abisa kuja nyumbani, kuna sehemu akasema tukutane, tukakutana nao, nikamwambia kuna hiki na hiki na hiki mnakifahamu, na mimi nimekuta message hivi na hivi. Wakanambia hicho kitu kweli tunakifahamu, kipo kweli, rafiki yetu ni mke wa mtu, lakini sisi tulishindwa kukwambia kwa sababu yeye alikuwa mume wake amesafiri na alikuwa anabugi na wewe kwa muda mfupi na alikupenda.
Ah.
So take easy, kwa sababu tungekwambia tungewaharibia, na yeye alituonya hivyo, ila sisi tunafahamu ndo kama hivyo. Kwa hiyo wewe kuwa kama mtoto wa kiume, kwa sababu hakuna kibaya chochote kilichoendelea na hujashikwa, hujafanya chochote, basi wewe cool down, kwa sababu
Ah. Mm.
Nyamaza tu.
mume wake anarudi. So ukileta haya mambo ya kujifanya umekasirika, umfuate kwake, sijui mpigane, fanyeje, utapata matatizo, ni mke wa mtu.
Ehe.
So nikarudi nyumbani, nikajaribu kuongea na mzazi wangu mmoja, mama, nikamwambia unajua mtu, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anaenda nyumbani anampikia mama, mama anamjua.
Oh, Mungu wangu.
Ni mtu ambaye nimeroll naye tayari, mimi tayari nilishaona nimemaliza katika masuala ya mahusiano.
Ni mke wako. Ya.
Yaani nilishaona nimemaliza kabisa. So nilikuwa nimeweka plani nyingine kabisa za kimaisha. So nikamwambia hali halisi ilivyo, akamwambia mwanangu umenusurika. Kwa kama umenusurika katika hili, wewe jifanye kama hakuna kilichotokea. Lakini mimi sasa kama msanii sina sehemu ya kueleza kitu kikinizidi, kwa sababu ilinichukua muda mrefu sana, ikawa siko sawa.
Mm.
Unajua mtu ambaye umemzoea kama hivyo, nikaanza kama kuchanganyikiwa.
Mhm.
Kazi ambayo tuliplani tufanye wote, tutoe kwa mipango, mimi nikawa nazitoa zote kwa wakati mmoja. Yaani sitaki kuona kitu chake chochote ambacho niko nacho alinisaidia. Hata kuna viduka duka tulifungua hivi vya mambo ya kurusharusha pesa, nikawa na mimi sitaki kwenda kufuatilia, kumwambia bwana hivyo hebu fuatilieni nyie, mimi nikawachia wale ndugu zangu wengine wadogo zangu.
Mm.
Mimi nataka nifanye maisha mengine kabisa. Na hata nikaona sasa wapi nitaeleza hivi vitu, kwa sababu mimi ni msanii, siwezi kumwambia mmewe, siwezi kufanyaje, wapi nitaeleza. Nikaona niandike nyimbo.
So ulimconfront dem?
Ndio nataka kuuliza, mliweza kuzungumza naye baada ya kuweza kujua ukweli sasa kabisa, yani peupe?
Yeah? Yeye mpaka hivi tunavyozungumza hakuwahi kuzungumza na mimi toka ameondoka kwangu, wala mimi sikuwahi kuzungumza naye. Unajua the issue ni kwamba ni mke wa mtu. Hata mimi natamani sana nikutane naye nizungumze naye, na ndio sababu kubwa ilionifanya mimi nikaimba nyimbo inahusiana na hiyo story yote na nikafanya documentary.
Right, ngoma inaitwaje?
Nyimbo inaitwa Kona Kona, ambayo imeeleza hicho kitu chote ambacho.